Tukisalia maeneo hayo ni kwamba wakazi wa eneo la Roysambu wamelalamikia kuhusu nyumba za malazi ya kukodisha almaarufu AirBnB vinavyohudumu bila leseni. Wakazi hao wamefadhaishwa na mauaji ya kikatili ya wanawake katika nyumba hizo katika maeneo hayo yaliyoko viungani mwa jiji la Nairobi. Kundi moja la wanawake eneo la Roysambu likiongozwa na Faith Mwaura pamoja na wakilishi na wauzaji vileo limeshtumu biashara za pombe haramu kwenye nyumba hizo likisema kwamba biashara hizo zimechochea uhalifu katika eneo bunge hilo. Aidha, wakazi hao walitoa wito kwa polisi kuimarisha msako dhidi ya vitendo haramu vinavyohatarisha maisha ya kina dada.
Tunataka kusema kama wanawake na youth wa Roysambu tumechoka, tumechoka kabisa na hatutakubali. Tunaona watu wanatoka huko Nigeria, wanatoka Congo, wanakuja huku kuwa wasichana wetu kwa AirBnB, na tunaongea hata na ma OCS wetu na OCPD wetu akiwa hapa, tunasema hii tabia iishe, muende pale muwashike, mtumie hata intelligence ya ground, civilian police, mjue kile inaendelea hapa.